Mi naitwa Samuel Kirro, natoka Mathare, najishughulisha na mambo na social work.
Kitu gani kinachokufurahisha?
Kitu inanifurahisha ni kukua kwa hii community na kuona watu wako pamoja.
Kwa nini?
Kwa sababu ni community inakaa ni kama imetengwa lakini watu wako pamoja.
Kitu gani kinakukasirisha na kwa nini?
Kitu inanikasirisha ni ati hii community iko Nairobi, capital city, na imesahaulika. So hiyo kitu hunikasirisha tu sana.
Kitu gani kinachokutia hofu na kwa nini?
Kitu inanitia hofu ni ukabila. Ukabila imekita mizizi sana. Na ni kama sisi tunaishi mtaani, sisi hatujui tumezaliwa kabila gani, lakini ukabila imeletwa ndani yetu, so inahuzunisha sana.
Nini hufanya kujisikia salama?
Kitu fanya tunajisikia salama ni kama sasa tuko pamoja hapa juu ya amani. Saa zile tuko pamoja juu ya amani kama vikundi mbalimbali, hiyo inafanya tunasikia vizuri.
Wapi panakufanya kuhisi utulivu?
Saa zile hakuna kitu imetokea mtaani, kitu mbaya imetokea.
Pande ipi ya dunia ungelipenda kutalii?
Kwa dunia, kwa saa hii ningependa tu kuwa hapa Kenya kwa sababu na believe Kenya ndio ina rasilimali zile mzuri.
Ungependa kuzungumza lugha ipi nyingine?
Kiswahili.
Watu wapi ni karimu?
Watu karimu, kila mtu ni mkarimu, ingawa kuna tofauti, watu ni tofauti, lakini naamini kila mtu ni mkarimu.
Watu wapi wana fujo?
Watu wanafujo ni wenye maybe wenye wana incitiwa kufanya hivyo, lakini sidhani kama kila mtu angependa kuwa na fujo.
Unafikiria nini juu ya vita?
Vita, nikifikiria juu ya vita, watu wanakufa, watoto wanaumia, wamama wanaumia, na si kitu mzuri ikitokea hapo.
Matamanio yako mwenyewe ni yapi?
Matamanio yangu ni amani, tukuwe na amani dunia nzima.
Matamanio yako kwa watu wengine ulimwenguni ni yapi?
Ni wakue kama sisi vile tuko na amani.
Je, ni watu wapi unadhania unajitambulisha nao?
Watu najitambulisha nao ni watu wenye niko karibu nao kwa community. Kama vile kama community tunaweza tambulika na serikali poa.
Ni shughuli zipi za kibinadamu zinakupa matumaini kwa siku za baadaye?
Ni watoto wachanga wakiwa shuleni, wakisoma, wakikubali kwenda masomo na pia michezo, talent zao zinanifurahisha.
Mabadiliko yapi unafikiri yataathiri kila mtu maishani?
Vita. Vita.
Nini maana ya upendo kulingana na wewe?
Maana ya upendo ni wewe mwenyewe kupenda mwenzako kama venye wewe unajipenda.
Nini hukuchekesha?
Kitu hunichekesha ni ati labda tukiwa mahali tunacheza, na nafurahishwa na hiyo, nafurahi sana na nacheka sana kuona kila mtu.
Unaamini nini kinatokea kwako baada ya kufariki?
Baada ya kufariki, nafikiria kama labda ningekuja tena kwa dunia, labda na njia ingine, reincarnation.
Swali lipi ungependa kuuliza watu wengine duniani kote?
Ningependa tu kuwauliza kama sisi hapa mtaani wa Mathare tuna advocate amani. Je, wewe?
That was good. Was a question?
Yeah.
Good. Well done. Thank you so much, Simon.